Bado nipo stesheni hapa, nazungumza na wadau mbalimbali na hapa nipo na Salumu. Tuone naye ana maoni gani kuhusu hichi kitu kinachoendelea, kinachoshika hatamu kweli kweli. Salumu, mambo vipi?
Bwana, fresh 100 chini ya 100. Tunamshukuru Mungu tukutana na wadau wenzangu wa soka.
Ndio.
Tunajadili moja na mbili katika soka yetu Tanzania. Kama tunavyojua soka yetu kivyetu vyetu, basi na sisi tupo kivyetu vyetu. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam, tunashukuru.
Ndugu zenu wanasema mnawakimbia.
Ndugu gani? Sisi hatuna ndugu, ndugu gani?
Simeamalize tu.
Ndugu gani mtaje?
Mtani wenu.
Mtani nani?
Si huyo Simba.
Ah, ndio kwambia mtani wetu. Kwa hiyo tunamkimbia wapi sasa?
Anasema simu yamalize tu mje mlete timu.
Na nani tumalize na kwa sisi tunagovi na yeye?
Mumuone mnavomkaba Mpanzu.
Sisi tunagovi na yeye. Mpanzu kacheza na Berkane alikuwepo. Mpanzu kacheza na Mashujaa alikuwepo. Mpanzu kacheza na Singida alikuwepo. Alifanya nini huko?
Mpanzu hajacheza na Yanga.
Nasema hivi, hiyo timu kwa timu tatu alikuwepo, ambayo ni nyepesi.
Ndio.
Alikuwepo Mpanzu kafanya nini?
Alikuwa anafanya maandalizi ya Yanga.
Anataka huko. Anatafuta lawama huyo. Leta swali, anatafuta lawama, anatafuta swali lingine.
Atafuta lawama.
Anatafuta lawama na watu tu huyo. Wewe kutoka umeona wapi? Yanga hii
Ndio.
tuwakimbie Simba. Yeye kimbia tarehe 8. Sasa kimbia tarehe 8 mwenyewe. Au tulimfukuze sisi? Tukamfuata mpaka Bunju. Kabwaga na kule nako. Sisi tupige kule kule Bunju tukipige. Kule kule.
Kwenye ule ule uwanja.
Tumemfa. Kule kule ambao kuna ilizi zao, kuna vitu vyao tupika kule kule. Tupige kule kule na wamebwaga. Kwa hiyo bwana, sikudanganye mtu kama sisi tumekimbia Simba. Sisi tunamhitaji Simba hata leo sasa hivi. Kwa siku sisi tucheze Simba mara tatu. Tucheze naye asubuhi, mchana na jioni kama chakula. Anakufa Simba. Asa anaitafuta.
Anasema?
Akipata sare yeye bingwa. Kwa siku tucheze mara tatu. Mara tatu asubuhi, mchana na jioni. Hata sare hapati.
Atasare?
Hapati. Kwa hiyo wasikuhadai hawa wanakuambia oh, Simba Yanga inaogopa Simba. Simba hawezi, Yanga hawezi kuogopa Simba hata siku moja.
Okay.
Hawezi kuogopa Simba.
Salumu, kwa kitu ambacho kinachoendelea hiki, watu wanasema kwamba huenda tukaweza kupoteza mashindano ambayo Tanzania ilibidi yaandae, nikimaanisha Chani na African. Kwa mtazamo wako wewe, unafikiri ni nini kitendeke ili mradi kuto kupoteza mashindano?
Hawa wanaosema, kwa nini wanasema? Kwa hiyo ujiulize kwa nini wanasema tutapoteza? Kuna tatizo sehemu lipo. Tulipofikia ndugu yangu, mpira wetu unapelekwa hauongozwi.
Mpira?
Mpira wetu unapelekwa hauongozwi.
Ndio.
Kuna kuongoza mpira na kuupeleka mpira. Tulipo sisi sasa hivi tunaupeleka mpira. Sisi Yanga Afrika tunataka sasa hivi turudishe mpira kwenye kuongoza. Ndio yote tunasikia anazungumza hapa. Hao wanaojiita wao wakubwa wenye mpira wao, muda uliofikia sasa hivi wachutame. Muda uliofika ni kuvuana nguo. Baba na mtoto mkivuana nguo hadharani, utokee mbuka ni wewe baba, sio mtoto. Kile atasema huyu mtoto huyu, baba ndio akili una. Sawa? Kwa hiyo baba anatakiwa ashuke, avae taulo, avae shuka, amwambie mtoto haki yako ni hii. Muda huu ni muda wa kudai haki.
Muda kudai haki.
Huu ni muda wa kudai haki, na kudai haki ni haki ya mtu, ya kila mmoja. Usikubali kudhulumu wala kudhulumiwa. Sisi tulishakubali kwa muda mrefu kudhulumiwa, tumeamua sasa hivi kurudi kudai haki yetu, hakuna kudhulumiwa tena. Tunahitaji haki yetu. Sisi tunachosema tunataka haki yetu.
Ilikuwaje mkavumilia miaka mitatu mizima bila kupata?
Safi kabisa. Young Africans ndio timu ambayo yenye dhamana ya kulinda amani na haki za watu katika nchi ya Tanzania. Naomba sikia vizuri sana hapo. Ndio timu yenye haki na dhamana ya kulinda.
Ndio.
Kwa hiyo yanapokuwa yanatokea mambo mengi sana, litokea jambo la Morrison hapa. Litokea jambo la Hassan Kesi akiwa Simba akachukua na Yanga tukasafiri naye. Sawa bwana. Pale kanuni ikatumika, sisi tukapigwa faini milioni 50. Tukalipa.
Ndio.
Tukalipa ili kutengeneza amani. Kazi ya Yanga hiyo tumelipa hapo.
Mmelipa.
Likaja swala la Morrison. Swala la Morrison likaenda sana, watu wakalipa nguvu ile mechi ile sakata, sisi tulishinda. Sisi tulishinda.
Ila kwa sababu huyu kijana Morrison alishaipa Simba faida na Simba faida kwa nchi, ikatumika busara. Jamani, hao tukisema tuwapeni ubingwa huyu si Yanga kwa maana ya ushindi wa kesi hii, Simba bila apokwe pointi na kufungiwa nchi yetu. Kwa hiyo wale wanaojili wenye mpira wao wakawaita wao wenye dhamana ya kushika haki na salama ya nchi hii. Jamani, kuna moja bado tunamkubalini. Huyu akimaliza muda huku atakuja kulipa kwenu kumalizia muda huu kwako. Kwa hiyo Morrison akamaliza kule, baada ya hapo akabidi arudi kulipa deni wapi? Young Africans, ili kutengeneza ile amani.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulikubali kuilinda amani ya nchi hii kwa muda mrefu. Ndio maana tukasema hivi, kwa sasa hivi enough is enough.
Mkamaliza busara na heshima.
Imetosha, imetosha. Ni muda wa kuonyesha mpira wa Tanzania wapi unakwenda, wapi unaelekea na wapi tuupeleke.
Ndio.
Hii Kombolela, umecheza mchezo Kombolela, eh?
Kombolela.
Butua komboe wengine. Ndio anakifanya Yanga sasa hivi. Kwamba kama kuna mtu ana makosa mkubwa huyu ahukumiwe. Yanga alipokwa point 3 enzi ya kina Malinzi. Simba alipokwa point 3 enzi ya kina Malinzi. Tena Yanga mara mbili. Maana yake watu walisimama kwenye sheria na kanuni zake. Na wewe ndio baba mpira huu, kanuni unazo. Wai tangu tarehe 8 mpaka leo huna taarifa yako. Huna ripoti. Alafu unakuja kwa watu, unawaita watu kwenye kikao tuzungumze, unasema kuna mkubwa mmoja serikalini alipiga. Maana yake umeonyesha hautoshi. Hutufai. Kama wewe unaweza ukashinikizwa na watu, bwana hiki kisifanyike. Mechi kubwa kama duniani.
Ndio.
Watu wasubiri dabi kila siku duniani. Dabi ina faida kubwa sana duniani. Ni mechi ambayo ina uchumi mkubwa sana watu. Watu wanakopa pesa, watu wanatoka mbali, watu wanakwenda ili kujenga maisha yao, ni maisha ya watu. Wewe anakupiga mmoja kwa faida zake bwana, wewe game yailishe. Saa 8 game hakuna. Na wewe unachukua kweli unakata game hakuna tuona kiwanjani kwa sababu una dhamana. Wewe utoshi.
Ndio.
Kwa hiyo tumetoka huko, tunahitaji kuona mpira wetu unasonga mbele na anayefanya hivi ni Young Africans. Butua ukomboe wengine. Tumesikia wengine nao wameanza. Oh, na sisi tuna haki yetu tunadai, unamdai nani? Kwa sababu hawana rungu la kusemea, hawana uwezo, wangepigwa bani. Sawa? JKT huyo Mtibwa naye anatoka muda wote. Na hata huyo unayemwita mpenzi wetu sisi. Hata yeye aliwahi kudhulumiwa, anadai. Ila kwa sababu alibebwa tarehe 8, anaogopa kutoka mbele. Simba alikuwa bingwa mara ngapi? Mara tatu.
Mara nne mfululizo.
Mara 4 mfululizo. Sawa. Na ameshika mbele la nani wakati ule la Azam. Alipewa hela yake. Huo mchezo upo kwenye TFF na bodi ya ligi.
Kumbe tabia mnaijua ya muda mrefu.
Ndio maana sisi tunakuja kuikomesha. Kwenda kukomesha, hatuhitaji kikao tena, tulishakaa.
Mmechoka.
Tumechoka. Enough is enough. Tunahitaji sheria na kanuni zifuatwe na wao warudi chini sasa. Waone sasa kumbe watu wameamka. Tumeamka, tunahitaji kitu kitoke sasa hivi. Hatuiogopi Simba bro. Hatuiogopi Simba katu.
Naam, sasa Salumu, mmesema mnawadai miaka 3. Na jana tuliona CEO ameenda kuweka barua mezani. Na mkasema hamtoshiriki mchezo wote wa ligi kuu. Ukanijibu hapo. Sasa hii itakuwa vipi? Umeona, kwa wachezaji ambao wanatamani kuona mpira wao na anajitangaza mbalimbali. Naona na kipindi sasa hivi tunaelekea kwenye usajili.
Wachezaji ni mali ya klabu. Kauli hiyo ni klabu imezungumza. Kwa wao kwa mpira wao wataendelea kucheza kwa sababu wako tayari wako kwenye ajira zao. Hakuna shida kuhusu ajira zao.
Ndio.
Na wao wanapata kujifunza.
Unajua mchezaji asipocheza muda mrefu.
Sawa. Watu wanapasha tu kila siku hapo. Hiyo kupasha haina shida. Ndio maana tuna mechi hizi mbili.
Ndio.
Dodoma Jiji na Prison. Zipo.
Ndio.
Watacheza. Umeelewa?
Ndio.
Sisi yetu kunyoosha hapa kwenye bonde ila ufa. Tuweke zege. Babu, TFF na bodi ya ligi wametupoteza muda mrefu sana. Hebu rudi nyuma, kae chini. Hatuna muda kukaa tena kuzungumza kwa maneno. Hizi ni taasisi. Taasisi kudai na kudaiwa ndio maisha yake kila siku. Taasisi yoyote kudai na ili ijiendeshe, inakopa, inalipa. Ndio maanisha hayo, ndio maisha ya taasisi.
Na huwezi kuishi maisha ya taasisi kuzunguka kwa maneno hivi. Maandishi ndio yanayomata. Karatasi zinamata. Sisi tumekwambia tudai, ukatujibu kwenye mitandao na wewe. Leo tunakudai. Sawa. Leo tuende kwa utaratibu huo. Kwenye mitandao, mimi natupa kitu hiki hapa na tupa cha kwako. Mimi hata kama nadai shilingi 100 nakudai, nipe haki yangu. Kwani uhozi akahela yangu kwako? Hii hela ya zawadi. Nipe, afu wewe tengeneza taratibu niandikie barua. Bwana kudai katika hela yako na kudai kuna 1 2 3 4. Tuko taratibu kulipana. Mimi kukimbia kwako kutokulipa sitoweza, kwa sababu kwanza wewe unaweza kuzuia mimi nisisajili. Unao uwezo huo. Kwa nini yangu kaenda wewe? Kwa mimi lako mimi nitakupa tu kwa utaratibu wote. Nitakulipa tu. Hiki changu haki yangu nipe kwanza. Twende sawa. Hii hela wamepiga na sisi tunajua bodi ya ligi hela imepiga na wao wanajua hela wamepiga, wamejipanga wao. Kama wamejipanga na sisi tumejipanga. Tunahitaji haki yetu. Kwanza pesa yetu, alafu waone maisha yaendelee.
Mtashushwa.
Hatuna ugomvi na bodi ya ligi. Tuna ugomvi na kushuka daraja.
Mtashushwa.
Kwani hao wanacheza daraja la kwanza huku wamekufa?
Itatokea kama ilivyokuwa Juve.
Alafu kanuni ipi? Mwandishi? Kwani nikutoe hofu. Hakuna pointi Yanga hata moja itakayokatwa. Kwanza nikwambie, hakuna. Na leo hii tunazungumza na wewe Ijumaa wana kikao chao. Hii kikao kinakwenda kufanya mambo haya mawili.
Ndio.
Kwanza kualisha mechi au kuwapa Yanga haki zake. Utasikia jioni. Leo kwa saa 4 wanakaa. Majibu ninayokupa mimi yanakwenda kutoka ni mawili tu. Day derby wanaiahirisha ama wanakuja na kauli Yanga apewe haki yake.
Ndio.
Akishapewa hapo Yanga bingwa, tumaliza biashara. Hatuna shida. Hatuna shida na hilo. Utaisikia hiyo. Utaisikia hiyo Bombani. Hii inatoka Bombani. Hii nimekufunulia chini ya carpet leo.
Ndio.
Leo hii wanakaa.
Nasikia mule wale ambao mmewaweka chambo wale ni wanachama wenu. Wanaambiwa watoke watoke.
Kama ni wanachama wetu wanatoka, maana wanagundua kuna udhaifu kule.
Okay.
Kwa hiyo akitoka ni kitu sahihi. Wakitoka ni kitu sahihi.
Ndio hawafuati utaratibu wenu.
Sisi tunakwambia ufuate taratibu yetu. Ukifuata maana uko na sisi. Babu chimba nikuchimbue. Tulipofikia hatua hii hapa sasa hivi. Tunasema no. Wanasemaje wale? Kuna kauli moja wanasema no nini no nini? Sasa hii no reforms, no derby. Hii wote elewa. Hii ni Young Africans. Hatuchoki. Tupo kwa ajili ya kubutua wengine tuokoe. Ndio.
Mnaokoa.
Tunaokoa, ndio lengo.
Mnatetea haki za wanyonge.
Alafu tupangie tarehe yao. Wengine wanasema oh, ikipangwa hiyo mechi hiyo si hatuchezi. Sasa wanadai nini?
Ndio.
Yaani wewe una kila matope. Wao walisema tarehe 8 imeahirishwa. Wanafuata mamlaka inasemaje, si ndio? Kwa hiyo wao wapo kwa ajili ya kupelekwa. Sasa leo hii dabi ikiahirishwa na hao wanajua bodi ya ligi, wewe unasema uchezi. Ina maana nao uheshimu tena mamlaka tena. Wewe hata kupanga tarehe 30 mwezi wewe cheza. Sisi tunashikilia bomba. Hawa kushikilia bomba hawezi. Mapatano mengi tuliokuwa nayo sisi kushikilia bomba hawa wameshindwa. Wewe unashikilia bomba kati mikono na mafuta, utateleza tu. Huwezi. Simba sio kaida yao. Kwa hiyo sisi tumeshikilia pale kwa kuwakomboa hata wao Simba wenyewe kuwakomboa. Kwa hiyo sisi eti wanaandika barua wanakwambiaje? Dabi ipo, chini wanataka ripoti. Sasa tukuelewe nani? Unataka nini? Dabi ipo tarehe 15, chini wanataka ripoti.
Anataka ripoti.
Unaona yani wanafanya mashabiki wao mazuzu. Na wameshagundua ni mazuzu.
Kwamba viongozi hawana msimamo.
Mashabiki wanasema mazuzu, hamna kuoji.
Wamejiweka pembeni.
Unaishi maisha mgandamizo. Kwa nini unakubali kama hicho? Wewe ushafanya makosa mara ya kwanza. Wamemba hapa mechi ya kwanza walicheza na mashabiki. Yale mechi ya Waarabu nakumbuka pale. Wakawa mechi ipo, mashabiki mpo, mna wamepeleka Mwembe Yanga. Wakalizima hiyo. Imekuja mechi ya pili na wajamaa mechi inapigwa wapi? Zanzibar. Yule bwana wao kaambia mechi inapigwa wapi? Taifa. Nyie kata tiketi nyingi. Wamekaa wamegana. Mechi inapigwa Zanzibar wote tumehujumiwa. Hakuhujumu nani? Hivyo ndio vyombo ambavyo vinapenda kusimamia sheria zake. Wewe umesema uwanja wako Taifa. Sawa. Je, wale waambie waje kukagua tena? Kwa hiyo mwenyewe utoshi, kiongozi utoshi, unawaza hela tu kupiga. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wamezoea kupigwa. Haki yao kupigwa. Wao pia watakiwa waungane mechi hii ya juzi tarehe 8 mmeisha vipi?
Mmesema mfanywa fujo. Soke haki yenu. Yule uliyomwambia mfanyia fujo ili akuchunguzie mtu wako anailisha mechi. Ili afanye uchunguzi. Wewe uchunguzi haujapewa majibu yake. Unaomba mechi ya 15. Wewe ulete timu. Sasa imara haki yako umeshaona kudai haki yako. Umepewa haki yako. Na sheria ishakwambia kabisa. Wewe kama umezuiwa kufanya mazoezi, ina maana huyo mtu mpinzani ana faini milioni 5, alafu milioni 5 ile wewe unapata. Wewe milioni 2.5 na bodi ligi inachukua milioni 2.5. Ina maana haki yako hutaki kuchukua kwa Yanga. Kwa sababu hujitambui, wewe kutetea haki yako. Sisi Yanga tupo kwa ajili ya kutetea haki zetu, kufahamu. Kwa hiyo Simba kwa sababu hawajitambui na maisha yaliyozoea ni hayo, tuache.
Kwa ombi lako kwa shirikisho la mpira na bodi ya ligi lipi?
Mimi sio ombi langu. Mimi sina ombi wa shirikisho.
Ah, wewe si mdau bwana wa michezo.
Nisikilize, mimi sina ombi. Mimi nina shinikizo.
Ah, unashinikiza.
Mimi nina shinikizo. Sina maombi. Kama wanakaka wachao leo, siku ya Ijumaa hii leo, tamko letu sisi kama Yanga Afrika tunahitaji haki zetu. Mechi yao hata wakiahirisha wakafanya tarehe 30 mwezi wa 40, shauri yao. Kama watakuwa hawajaipa Yanga haki yake, haki yetu hatujaipata, hata wapange miaka miwili ijayo mechi, sisi hatuchezi mpaka hiki tulikisimamia kitimizwe.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Kinywa hicho ngatoa Yanga pasina.